Mzee wa Jambia Wilson Oruma atuma ujumbe mzito kwenda kwa Yanga, na hii inajiri baada ya draw ya hatua ya robo fainali kutangazwa kwa siku ya jana, ambapo Young Africans watakutana na Rivers United kutoka kule nchini Nigeria, ambapo kama tuna kumbukumbu vizuri hawa ndio waliowatoa Young Africans msimu uliopita wakati wakitafuta tiketi ya kufuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga walifungwa nje ndani. Kabla sijakupeleka kwa kina kwa kile alichokizungumza Wilson Oruma, ni kuambie wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, hii ni Mtika Sports, sehemu pekee ambayo tunapeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tetesi za usajili, makala, uchambuzi na breaking news kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya subscribe kisha bofya alama ya kengele hapo juu. Sanjari na hayo, usisahau kutuachia maoni yako hapo chini ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Baada ya timu ya Yanga kutangaziwa draw ya siku ya jana dhidi ya Rivers United, kuliibuka maneno mbalimbali ikiwemo kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe, ambaye yeye aliahidi wanachama, wapenzi na wadau Young Africans kwamba huu ni wakati sahihi wa Yanga kulipa kisasi, akitangaza kwamba sasa kisasi ni haki yao. Wilson Oruma katika kipindi cha uchambuzi wa michezo mchana wa leo katika kituo chao cha TVE ameweza kusema hivi: Timu ya Yanga ilikuwa inatakiwa kukutana na timu tatu kati ya Pyramid, USM Alger na Rivers. Nilivyoona draw nyingine ni Pyramid na afu mpinzani ni Marumo. Nilimuona kama Engineer Hersi akishangilia. Ebana sababu nusu fainali watakutana tena na mmoja kati yao. Basi tuwaambie tu kwamba hakuna ambacho unaweza kukimbia as long as upo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, as long as umefika robo fainali. Robo fainali zipo timu 8 tu. Kwa hiyo hapa ni pakubwa. Kama ukitaka kukaa kwenye viti vya wakubwa, wakubwa huwawezi kuwaepuka. Ni maneno yake mzee wa Jambia Wilson Oruma ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM akizungumzia kwamba Young Africans wasishangilie sana, kwamba chochote kile kinaweza kikatokea. Kama wakifanikiwa kumpiga Rivers, basi wajiandae kukutana na mtu mkubwa, lakini pia hapo hapo wasije wakamchukulia Rivers poa. Kwa upande wake Ali Shabani Kamwe yeye ametoa taarifa kubwa tu mchana wa leo katika ukurasa wake wa Instagram. Kabla sikupeleka kwenye taarifa ya Ali Shabani Kamwe, nikwambie wewe ambaye ungetamani kufanya biashara yako nasi, karibu hapa Mtika Sport tukufanyie kwa bei nafuu na bei ya Kitanzania. Tuandike hapo chini kama unahitaji kutangaza nasi, tutakupa mawasiliano yetu inbox, basi alafu tutafanya kazi ambayo ni nzuri sana. Ali Kamwe amesema hivi: furaha ya mashabiki wa Yanga baada ya draw ya robo fainali ni kwa sababu anaamini, kila shabiki anaamini timu yake. Hatuwezi kuwaza kulipa kisasi kama timu yako ni wavunja kuni. Wananchi tuna imani na timu yetu. Tunaamini kuna quality ya kutosha kwenye pichi msimu huu. Timu imeimarika sana. Tunaamini tuna benchi la ufundi, kuna kundi kubwa la wataalamu wenye ubora wa mbinu wa kucheza mechi kubwa home and away. Takwimu za group stage zinajieleza, na takwimu za group stage tutaona kwamba Young Africans alishinda michezo minne, mitatu hapa nyumbani, mmoja ugenini dhidi ya Mazembe, akipata draw moja kule nchini Mali, lakini akifungwa mchezo mmoja katika jimba la kule nchini Tunisia ambapo walikuwa wakicheza na US Monastir. AliKamwe ameendelea kusema hivi: Yanga kwa sasa ina uongozi mzuri unaoweza kuzicheza mechi vyema, karata za mechi ya kimataifa kufanya vyema. Kwa nini tusifurahi? Sio furaha tu kwa sababu tunaidharau Rivers, ni kwa sababu tunakwenda kwenye mechi muhimu ya kulipa kisasi. Timu kubwa huenda kwenye draw kwa kujiamini, kama wenzetu wa Wydad Casablanca Wanavyojiamini. Hapa amewazodoa wekundu wa Msimbazi ambao ni watani wa jadi wa Young Africans kwa kiasi kikubwa. Wanayanga, tuweke imani zetu juu, tunakwenda nusu fainali ya CAF insha Allah, kisasi ni haki. Amemaliza hivyo. Ni taarifa kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo, msemaji rasmi wa timu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambaye ameandika katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya siku ya jana kutangaza kauli mbiu kwamba kisasi ni haki. Lakini pia nimekuletea huo maoni na uchambuzi kutoka kwa Wilson Oruma ambaye yeye amekiri kwamba ukitaka kuketi katika sehemu ya wakubwa huwezi ukawapisha wakubwa, kwa hiyo lazima ukutane naye. Niandikie maoni yako hapo chini kwa ufupi, sentensi chache tu, usiandike nyingi sana, niandikie hapo chini kwa ufupi. Je, unaona Young Africans kama akifanikiwa labda kumfunga Rivers United ataweza kuja kupambana na nani kati ya Pyramid na Marumo Giant? Lakini mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba Mungu zibariki timu zetu za hapa nyumbani, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu ibariki soka la Afrika. Karibu Mtika Sports.